Hello, habari za wakati huu, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunamshukuru Mungu sana kwa wema wake na fadhili zake ambazo ameendelea kuziachilia kwenye maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kibali ambacho ametujalia, tumeiona siku nyingine, lakini pia tumeingia kwenye ratiba nyingine ya wiki. Na kama watu wa Mungu, kama watu ambao tunatambua namna ulimwengu wa roho unavyo operate ama unavyofanya kazi, tunatakiwa tutembee katika hiyo system, tunatakiwa tutembee kwenye huo mfumo. Hatutakiwi kusubiri mambo yatokee katika ulimwengu tulionao. Hautakiwi kukaa pembeni na kusubiri vitu vitokee. Unavyosubiri mambo ama vitu vitokee, utaendelea kupangiwa vitu na vitakuwa ni vitu vibaya, vitakuwa vitu usivyovipenda, usivyovitamani kwenye maisha yako. Lakini sisi ambao tunamjua Mungu wetu, neno la Mungu kwenye kitabu cha Daniel sura ya 11 anasema tutakuwa hodari na tutatenda mambo makuu. Manake ili uweze kutenda mambo makuu na ili uweze kuwa hodari kwenye maisha yako, lazima umjue Mungu wako. Na kwa sababu sisi kama madhabahu ya siri za Biblia tunamjua Mungu wetu, natamani tuingie kwenye maombi ya wiki. Kuna maombi natamani niyatamke saa hii hapa. Wewe ambaye umepata nafasi na neema ya kunisikiliza, tuingie kwenye hii ratiba ya maombi, maombi mafupi lakini ambayo yataibeba wiki yako. Ni lazima ikawe ni wiki ya baraka, lazima ikawe ni wiki ya ushindi, lazima ikawe ni wiki ya uponyaji, ikawe ni wiki ya kukutana na destiny helper wako, ikawe ni wiki ambayo malango yako yatakuwa wazi daima na hakuna atakayeweza kuyafunga mchana wala usiku. Ikawe ni wiki ambayo utakutana na surprise nyingi sana kutoka kwa Mungu. Mungu atakusurprise kazini, kwenye biashara, maeneo mbalimbali. Ikawe ni wiki ambayo mambo yatawezekana, haijalishi ulishindwa kwenye wiki iliyopita ama miezi iliyopita, lakini hii ni wiki ambayo naelewa kabisa tunakamilisha mwezi na ni wiki ambayo utakamilisha kwa ushindi, sawa sawa na neno lake. Anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, lakini zaidi sana utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Si ni sawa? Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Baba, katika jina lako takatifu, asante kwa neema yako ambayo umeachilia kwenye maisha yetu. Asante kwa kibali kingine ambacho umetujalia. Wala sio kwa nguvu zetu, wala sio kwa akili zetu, wala si kwamba sisi ni wazuri ama tunafaa sana, lakini bado tunatembelea neema yako. Tunasema asante kwa sababu umetujalia, tumepata nafasi nyingine kwa siku nyingine na majira mengine. Umetuwezesha kama watoto wako ambao umetuchagua na umetupenda hata kabla hatujakupenda. Asante kwa sababu ya majira haya, nasi tunasogea mbele zako mfalme kwa mioyo ya shukrani. Tazama mama huyu, tazama baba huyu, mtazame kijana, mtazame binti, kundi hili ambalo Bwana limedhamiria tayari kuiona siku mpya na kuona wiki mpya na matokeo mapya ndani ya siku ambazo unatujalia. Tunasogea mbele zako Bwana kwa habari ya shauku za mioyo yetu. Sawa sawa na kitabu cha Ayubu, unasema mtakusudia jambo nalo litathibitika, nalo litathibitika. Manake chochote ambacho tunaenda kukikusudia Bwana ndicho ambacho kinaenda kuthibitika kwenye maisha yetu. Asante kwa habari ya siku ya leo. Asante kwa habari ya wiki hii Bwana. Ni wiki ya kukamilisha mwezi na ni siku ambayo Bwana umetujalia kuiona. Tunaamini ya kwamba yako malango ambayo unaenda kuyafungua kwenye maisha yetu. Hatutatembea tena na historia za kushindwa. Hatutatembea na experience ama uzoefu wa kushindwa. Huenda tulishindwa jana, lakini haimaanishi na leo tunashindwa. Huenda tulikataliwa jana, haimaanishi leo tunakataliwa. Huenda ilishindikana jana, haimaanishi leo inashindikana. Huenda mambo yalikuwa magumu jana, lakini haimaanishi leo mambo yatakuwa magumu. Neno lako linasema hii ni siku mpya, nasi tunapaswa kuifurahia kwa sababu ni siku ambayo umeifanya wewe. Bwana, ukatujalie kuwa na akili kama ya Petro, namna ambavyo ulimwambia sasa muingie mkashushe nyavu na muweze kuvua samaki, akajaribu kutoa maelezo ya kwamba amefanya kazi usiku kucha na hawajapata kitu. Asante kwa sababu kwa neno lako ambalo umetujalia wakati huu na majira haya, nasi tunaingia kushusha tena nyavu. Tuna uhakika kabisa ni sawa kwenye zile biashara ilishindikana, lakini Bwana tunarudi tena kushusha nyavu. Tuna uhakika hatukufanikiwa kwenye zile project na ule uwekezaji, lakini Bwana tunarudi tena kushusha nyavu. Maombi haya yakapate kibali mbele za kiti chako cha enzi. Ninaomba kwa habari ya watoto wako, wakakutane na msaada wako, wakakutane na mkono wako, wakakutane na nguvu zako. Ninaelewa kabisa kwa macho ya nyama wao kama wao hawataweza. Huenda kuna ugumu ambao wanakutana nao, huenda kuna mazingira mazito anayokutana nao, lakini Bwana kwa msaada wako tutatenda mambo makuu. Kwa msaada wako tutatenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yako malango ambayo yanatakiwa kuwa wazi mbele yao, yako malango ambayo yanatakiwa kufunguka mbele yao. Nami ninawaombea e Bwana ya kwamba malango yao yakawe wazi, malango ambayo yamebeba baraka zao yakawe wazi, malango ambayo yamebeba mahusiano yao sahihi yakawe wazi, malango ambayo yamebeba uchumi wao yakawe wazi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea roho yoyote ya kuzuia mafanikio kwenye maisha yao. Ninakemea roho zote za adui za kuchelewesha mafanikio kwenye maisha yao. Ninakemea nguvu zozote za adui ambazo zinapangwa na zinategwa ndani ya wiki hii kwa lengo la kuharibu mustakabali wa maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakemea ile roho ya adui ambayo inatuma watu wasio sahihi kwenye maisha yake, watu wasio sahihi kwenye maisha yake. Wanakuja kama marafiki lakini wamebeba uadui, wanakuja kama wapenzi lakini wamebeba uadui, wanakuja kama business partners lakini wamebeba uadui. Ninakemea hao kwa jina la Yesu. Mara zote watakapojaribu kumsogelea huyu ndugu, watakutana na moto wako na ulinzi wako kwenye maisha yake. Mara zote watakapojaribu kumkaribia mama huyu na baba huyu, watakapojaribu kumkaribia huyu kijana, watakapojaribu kumkaribia huyu binti na ule ubaya walioubeba, hawatamkaribia e Bwana. Watakutana na wigo wa ulinzi wa moto wa Roho Mtakatifu ukimlinda. Ninaachilia ulinzi wako kwenye maisha yake, anapoingia, anapotoka, naachilia ulinzi wako. Anachokula, anachokunywa, ninaachilia ulinzi wako. Hatategwa kwenye eneo lolote la maisha yake. Hawawezi kumtega kwenye chakula, hawawezi kumtega kwenye kinywaji. E Bwana, achilia malaika zako ambao watakuwa bize katika ulinzi wa kumlinda huyu ndugu, watakuwa bize katika ulinzi wa kumlinda mama huyu. Yale mabaya ambayo yamekusudiwa, ile mitego ambayo imetegwa barabarani, ile mitego iliyotegwa njia panda, mitego ambayo wakati mwingine imetegwa kwenye ofisi yake, kuna kitu ambacho amekiweka kwenye kiti chake pale kazini. E Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ni Mungu ambaye umeahidi kutulinda. Unasema haulali hausinzii mpaka haki zetu zitakapopatikana. Ile dawa ambayo ni agiza na imewekwa eneo la mbele kwenye biashara yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninasambaratisha nguvu yake, ninasambaratisha nguvu yake. Ni kweli wameweka, lakini haitaleta matokeo. Hiyo nguvu ya giza haitafanikiwa hapo. Ya mabaya yote ambayo wanayapanga kwa ajili yao yatawapata wao na watoto wao na familia zao na nyumba zao. Ninatamka kwa jina la Yesu, natamka kwa jina la Yesu, na ninatangaza wiki ya baraka, natangaza wiki ya ushindi, natangaza wiki ya uponyaji, natangaza wiki ya maendeleo mema, natangaza surprise juu ya surprise za kimungu kwenye maisha yako, natangaza ushindi kwenye maisha yako. Hauna sababu ya kuogopa tena, maana Bwana amekwambia kuwa jasiri. Bwana amekwambia endelea mbele. Hauna sababu ya kukata tamaa. Hii ni wiki ambayo unarudi kwa ushindi mkubwa. Hii ni wiki ambayo walidhani wamekuweka pembeni, walidhani wamemaliza na wewe, wameshakuangusha na kukuporomosha kabisa, lakini watashangaa vile ambavyo unachipuka tena, vile ambavyo unainuka tena, vile ambavyo unaendelea tena. Sawa sawa na kitabu cha Ayubu, anasema yako matumaini randa shakarabosika, yako matumaini kwa mti uliokatwa. Haijalishi walikupunguza wapi, haijalishi walikuondoa wapi. Wengine mlifukuzwa kazi, wengine mliharibiwa biashara, wengine mliharibiwa mahusiano, lakini yako matumaini, still there is hope. Yako matumaini bado kwa mti uliokatwa, maana utachipua tena. Neno la Bwana linasema na machipukizi yake hayatakoma. Manake this time around unakwenda kukua na kushaini na kuongezeka. This time around hawataweza tena kuigusa biashara yako. This time around hawataweza kuwagusa tena watoto wako. This time around hawataikaribia tena ndoa yako. Walishaichezea, inatosha sasa. Walishakuharibia, inatosha sasa. Walileta maneno ya fitna, inatosha sasa. Walileta maneno ya uongo ili kuharibu maisha yako, inatosha sasa. Maana this time around unaenda kuchipua, unaenda kuchanua, unaenda kuongezeka, unaenda kung'ara kwenye eneo lako. Ninatamka kung'aa kwenye maisha yako. Ninatamka thamani yako kuongezeka ndani ya hii wiki, thamani yako ikaongezeke. Ninakuombea kwa habari ya leo, ninakuombea kwa habari ya kesho, na siku zote za kukamilisha wiki, na siku zote za kukamilisha umwezi. Bwana hata kupungukia, Bwana hata kuacha peke yako, atakuwa pamoja nawe. Sawa sawa na neno lake, anasema sitakupungukia, nitakuwa pamoja nawe, wala sitakuacha, nitakuwa pamoja nawe. Huenda kuna mabaya yalikupata, huenda kuna maovu yalikupata, lakini neno lake linasema anaruhusu na mema kwenye maisha yako, anaruhusu na baraka kwenye maisha yako, anaruhusu na ushindi kwenye maisha yako, na likawe ni neno Lako pokea kwa jina la Yesu. Bwana na akuangazie uso wake, Bwana na akufadhili popote unapoenda. Bwana aachilie neema ukakubalike kwa jina la Yesu. Lisiwepo la kukukwaza, lisiwepo la kukuangusha. Usikatishwe amani na chochote, usipotezewe furaha na chochote, katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo atakaye kukatisha tamaa na kisiwepo kitakacho kukatisha tamaa. Lolote ambalo linakuja kwenye maisha yako linazidi kukuimarisha, hata kama limekusudiwa kwa ubaya, ninatamka litakuimarisha. Hata kama wamelenga likuangushe, nina uhakika litakupa nguvu mpya. Hata kama wamelenga liharibu ndoa yako, nina uhakika ndoa yako itakuwa imara. Na ninatamka madhabahuni ya kwamba walioyapanga wanayapokea wao, wanayapokea wao, wanayapokea wao yote mabaya ambayo wameyapanga, ambayo wameyakusudia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo hayatakupata wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe, ninaombea nyumba yako, naombea familia yako, naombea uzao wako, naombea ndoa yako, naombea mahusiano yako. Hakuna mtego wa adui utakaopita popote na kuleta athari kwenye maisha yako. Rakandarabashata risonderemondaria kantarabayaka, katika jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu ikawe pamoja nawe asubuhi, mchana, jioni na hata usiku. Ukatembee chini ya wingu lake, ukatembee chini ya nuru na ukawe nuru kwa jina la Yesu. Ukaangaze popote, hata utapita gizani, nuru ikaangaze. Utapita pasipoeleweka, nuru ikaangaze. Wakatambue thamani yako kwa jina la Yesu, wakatambue thamani yako kwa jina la Yesu. Maana neno linasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Thamani yako na ikaonekane hapo kazini, thamani yako na ikaonekane ofisini, thamani yako ikaonekane kazini. Product unazozitoa kwenye biashara zikaonyeshe thamani, huduma unaitoa kwenye biashara ikaonyeshe thamani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda na amani ya Bwana, nenda tayari umebarikiwa. Malango yako wazi mbele yako, njia imenyooka mbele yako. Nenda ukauone ukuu wa Bwana, nenda ukauone utukufu wa Bwana. Bwana hatakuacha, hatakupungukia, yuko pamoja nawe. Amini, inawezekana kwenye maisha yako, inawezekana na wewe kuinuka, inawezekana na wewe kuponywa, inawezekana kupata kibali, inawezekana heshima yako kuongezeka, inawezekana na thamani yako kukua, inawezekana katika jina la Yesu. Imethibitika na imekuwa sawa sawa na neno lake. Anasema maana yote muyaombayo aminini yametokea na yatakuwa ya kwenu. Tunaamini, tumeomba na yametokea na yamekuwa ya kwetu, yamekuwa ya kwangu, yamekuwa ya kwako. Ikawe heri kwenye maisha yako. Namba ya madhabahuni unahitaji kuwasiliana na sisi ni 0758 708804, 0758 708804. Lakini pia kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ni namba ambayo unaweza ukawasiliana na sisi tukakuongoza sala ya toba, alafu ukajikuta unaingia kwenye mfumo mpya wa Kristo. Si ni sawa? Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Nikutakie siku njema, wakati mwema. Utamuona Mungu kwenye maisha yako na utarudi na ushuhuda hapa madhabahuni. Usikose kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Shalom kwa sasa.